Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika lugha ya Kiarabu pana maneno haya matatu: alyatimu, allatimu, alajiyu. Ni nani alyatim na ni nani allatim na ni nani alajiyu? Alyatim Kiswahili twasema ni yatima. Yatima ni mtu aliyefiliwa na babake akiwa mdogo kabla hajabalighi. Yeyote aliyefiliwa na babake na yeye ni mdogo hajabalighi, huyo aitwa alyatim. Wayantahi sifatu lyutmi inda ihtilam, sifa ya uyatima humalizika anapobalighi yule mtoto. Kwa hivyo akisha kubalighi, ile sifa ya uyatima huondoka automatic. Akisha kubalighi limekuwa barobaro, basi sifa ya uyatima itaondoka. Kwa hivyo yatima tuelewe ni yeyote aliyefiliwa na babake akiwa bado ni mtoto mdogo hajabalighi. Lau baba amekufa amebalighi, si yatima huyo. Lau baba amekufa ye ni mdogo, ataitwa yatima mpaka siku atakapobalighi. Akisha kubalighi, sifa ya uyatima imekwisha. Pili ni allatim. Allatim ni aliyefiliwa na baba na mama. Mtu akifiliwa na baba na mama na yeye ni mdogo hajabalighi, huitwa allatim. Halafu kuna alajiyu. Alajiyu ni yule aliyefiliwa na mama tu, baba yuko hai, mama amekufa. Sasa ndugu Muislamu, tukenda kwa yule wa kwanza aliyatimi, Mtume sallallahu alaihi wasallama amehusia sana mayatima kufanyiwa wema, na wema wa mayatima huzidi katika kipindi cha Ramadhani. Katika kipindi cha Ramadhani twafaa tuwahurumie sana mayatima, hususan katika yale masiku ya kukaribia siku za Idi. Kila mwenye mtoto wake sahihi, hisabu yake ni kumng'arisha mtoto wake siku ya Idi. Shopping zimeanza, mwenye pea mbili, mwenye pea tatu, mwenye pea nne. Lakini tujue kuna kijana ambaye babake amekufa, hakuna mwanamume wa kumpigia hisabu hata wa pea moja. Kwa hivyo wale walioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala wahakikishe kwa kichache ama kingi walichoruzukiwa wanyoshe mikono yao kusaidia mayatima, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ana wakafilu lyatimi fil janna kahataini, mimi pamoja na mwenye kumlelea yatima katika pepo tutakuwa mfano wa hivi vidole viwili. Ili uwe karibu na Mtume peponi, msimamie yatima majukumu yake, utakwenda kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.